Kurugenzi la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ushirikiano na halmashauri ya serikali za mitaa Arusha, jamii za raia wa Rwanda ikiwemo wanafunzi, maafisa wa ubalozi, viongozi wa kidini na wale wa mahakama maalum ya IRMCT watashiriki katika sherehe za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyofanyika miaka 25 iliyopita yakilenga hasa kuangamiza jamii ya Watutsi. Sherehe hiyo itafanyika Jumapili tarehe 7 mwezi Aprili. Chini ya kauli mbiu ya kumbuka, ungana, rejesha, maadhimisho ya mwaka huu yataangazia kuwakumbuka zaidi ya Watutsi milioni 1 wasio na hatia waliouawa kinyama. Ni kwa mujibu wa kauli mbiu hiyo ndipo maadhimisho ya mwaka huu yataangazia hasa moyo wa nguvu, ustahimilivu na umoja ambao kizazi kipya kinahimizwa kuendeleza pamoja na kulinda mafanikio yaliyofikiwa na Rwanda katika kipindi cha robo karne ya kujenga maono na kuleta mageuzi katika nchi yao. Tangu maadhimisho ya miaka 20, Jumuiya ya Afrika Mashariki imefuata mkondo wa kuwasaidia walionusurika mauaji hayo ya kimbari yakichukuliwa kuwa uhalifu dhidi ya binadamu. Ndipo makumbusho yakajengwa katika bustani la makao makuu ya jumuiya na pia kutenga tarehe 7 mwezi Aprili kila mwaka kwenye kalenda yake kwa siku maalum ya kumbukumbu za mauaji hayo ya kimbari yaliyofanyika mwaka 1994. Jumuiya ya Afrika Mashariki itadhamini shughuli zote za siku na inachukua fursa hii kumwalika kila mtu ajiunge na serikali ya Rwanda katika kuadhimisha miaka 25 hii kama ishara ya kupinga mauaji ya aina hiyo wala dhana zake, huku ari ya walionusuru wenzao ikitambuliwa, kwani walihatarisha maisha yao na ya familia zao wakifanya hivyo.